Pale Jabalur Rahma pale Arafa pale. Akajitegesha njiani afu akajifanya amelala. Adam, nini kinakoroma? Kuangalia ni mkewe bwana. Ala! Wow, akamwao ile kumkumbatia yule. Anaangalia. Anashangaa Adam kapiga magoti, samahani nakupenda. Ah, kumbe ndio wewe. Kautafuta moyo wake pale. Basi wanawake wote ndio hivyo, mpaka kuku. Yaani kuku yule akikimbizwa na jogoo, lakini moyoni anasema wewe jitahidi nikamate, nikamate, nikamate. Ona na mchezo ni. Wewe kuna ile mke wako njoo, bwana sitaki bwana, basi na wewe sio. Basi na mimi sitaki. Wewe utakuwa uelewi mambo wewe. Umeelewa sawa sawa eh? Wewe mwanamke unamgusa vipi? Nataka, nataka, huo mtihani, huo mtihani. Lazima awe na subira kidogo. Awe na masubira kidogo. Hivi ndio inavyotakiwa hivyo. Kwa hiyo mambo ni kati na kati. Kwa hiyo mahusiano ni huku na huku. Kwa hiyo alafu vile vile, kwa hiyo mwanamke akiwa kidogo ametahiriwa, zile hisia hana. Anamchukia mume, sasa mwingine hajatahiriwa. Wanakujaga hata hapa maskini ofisini kwangu, mwanamke aliyojitambua ambia, shekhe, mimi nasikia sio wanawake wanafurahi kwa wanaume, mimi sifurahi na ninapata maumivu kiama. Mama, we kabila gani? Ami kabila fulani ambao hawana hizo mila, hajatahiriwa kabisa, lakini kapoa kapoa. Hii inaweza ikawa sababu ya mambo mawili. Inaweza ikawa sababu ya mambo mawili. Katika kifua cha mwanamama, Katika kifua cha mwanamama kuna mishipa mikubwa miwili. Akiandaliwa kile kifua chake, kuna maji hushuka kule na humtengenezea hali ya hisia. Lakini pia kuna bakteria wanaishi kule, wale humpa appetite. Kwa hiyo mwanamke pia kunao na sabuni za chemical, anaua wale wadudu, baadaye anakuwa hana hisia. Ndio wale wanawake asema mimi hata mwaka. Hilo tatizo kubwa sana. Almau tahuru, anawe na maji na kitu chake kizuri si sabuni. Almiskun, aweke miski. Hata mama zetu wakeze Mtume Muhammad wanatumia ile. Na miski ina mambo mengi, sipendi kuyasema mengi, lakini wapelekeni miski. Mpelekee mke wako miski. Kwanza ukiweka miski huko jini mahaba mwiko kufika. Na wewe uombe dua. Alafu mpande mkiwa mnaudhu kitandani. Habari zake nzito. Habari nzito. Kwanza udhu unaongeza hisia kwa wote wawili. Mtume kasema bwana, atakayemwendea mke wake thumma yuridu an yauda ilaiha, atakaende tena, faliyatawadha bainahuma alwudhu'a, atawadhe tena, fa innahu anshautu lilaudi, inaleta appetite ya tendo. Chukua udhu, chukua udhu. Sasa kama amesibiwa na jini mahaba, unakuta pia hana hisia ya mume, bali anamchukia mume, bali anaona kero kabisa. Sasa huyu lazima atumie dawa za mwanzo za kuondosha vurugu hizi, hizi dawa hizi, ambayo hii atakunywa, hii atajifukiza, hii atapaka. Inshallah kheri akizitumia hizi mwanamke hii kwanza inaongeza ladha ya tendo, japokuwa hii na mwanaume anaitumia pia. Lakini hizi mbili inawezekana ndoa yenu haina matatizo, mmechaguana vizuri, tena wote wasomi, tena wote wasomi. Japokuwa mimi sisemi watu wakiwa wasomi kwa sababu twalibu kasoma mpaka jamia, mtafute mwenzie wa jamia. Mara nyingine wasomi kwa wasomi panakuwa na changamoto yake vile vile. Wako baadhi ya mashekhe wasema afadhali ningeoa mjinga mwenzangu. Maanake kila ukimpa haya naye anakutolea haya vile vile. Ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa na yasma amruhum shura bainahum. Hapo ndio utaelewa sasa. Kwa hiyo kama mmepatwa na hasad, basi hii inaondosha ile hasadi pia vile vile. Lakini pia hiyo ni dozi ya kwanza. Dozi ya pili ni dozi ya kubatilisha uchawi. Wale wenye ghadhabu na hasira, hii anachoma kwa moto. Hii ilikuwa ni steaming, hata homa inaondosha. Dozi ya pili akiongeza inaandamana na dawa tatu. Dawa hizi tatu ni vidonge ambavyo atakula, lakini pia dawa nyingine hii ni kuchoma kwenye moto, lakini pamoja na hii wikayat, kinga. Ndani ya majumba saa nyingine kuna baadhi ya wababa ule muda akimsogelea mke wake anaishiwa na nguvu, kumbe kuna shetani anatokamana na mke wake Anamchezea, anamsumbua, na hii ni shida sana hii. Nguvu za kiume zinapotea, lakini akiwa mbali na mke wake anajihisi ni mwanaume sawa sawa. Wengine anashindwa kujiamini, anachezewa na ibilisi, akimwona mke wake tu anapunguza nguo, hofu inamshika mpaka wewe usivue nguo, usivue bana, mpaka anakimbia, yani anaogopa hali ya mke wake. Hii pia athari ipo. Na dawa za mwisho hizi sasa ni dozi ya kufa mtu kabisa, kumuua huyo jini kama hakusikia. Kuna dozi ya mwisho ambayo hii ni kali na ni kali kweli kweli. Ni dawa inaitwa Balkal Haj. Ni dawa imechanganywa dawa karibia 24. Kwa yule mtu mwenye sihiri nyingi, uchawi mwingi, majini wengi, wakorofi hawasikii hii dawa. Na kuna dawa nyingine imechanganywa miti 19, hivi ni vidonge, inaitwa Dhihabu Rijza Shaitani. Hii anakunywa kimoja tu kila baada ya siku 3, habari yake nzito, jasho litamtoka sana, au atatapika au ataflash. Ila akiwa hana hata sihiri haifanyi chochote. Akiwa anayo atapata athari kubwa sana, anaweza akaa kila saa anapiga mbwewe kweli kweli, na anaweza akajikuta mwenye kulalamika yule shetani wake. Lakini pia pamoja na dawa inaitwa Rujum Kaini Mis'ar. Hii ni dawa ambayo imetokea juzi, sielezei sana, lakini hii dawa hii pia athari za mashetani na kuioga pamoja na kuondosha hasad. Leo nimeona nitaje dawa hizi 9, maanake kuna baadhi ni vizuri ukachukua zote. Sasa mtu yuko nje ametumiwa dawa hizi kisha anauliza, shekhe, natumiaje? Nitumie zote kwa pamoja? Sasa na mimi nasema leo, ukitumia zote kwa pamoja ni sawa, kwa sababu kila moja ina kazi yake. Ukiona kutumia zote kwa pamoja ni issue, basi fanya hivi. Dawa ya kwanza kutumia, anza hizi sihiri wa shiqiyu hizi. Umeziona vizuri, nishakuonesha. Ehe, hizi anza hizi. Ukisha kushamaliza hizi, zingine zinazofuatia kutumia, anza kufuatia hizi hapa. Nafikiri umeziona vizuri. Ukishamaliza hizi za mwisho kutumia katika matumizi yako, basi malizia hizi hapa. Malizia hizi hapa. Nafikiri utakuwa umezielewa vizuri inshallah. Lakini bado nazidi kusema unaweza ukatumia zote kwa wakati mmoja ili kumshambulia vibaya shetani. Wakati unatumia dawa hizi, basi asubuhi ukiamka, kabla hujaoga, dawa zako tupigie kwa ajili ya visomo vya online. Mkono wetu ni mrefu sana. Ukiwa China, agizia dawa hizi tutakutumia. Ukiwa Marekani, ukiwa Uingereza, ukiwa popote, inshallah khairi, dawa hizi zitakufikia. Lakini nitoe tambihi ya jambo moja. Ukiwa una uwepesi kuja huku ni bora zaidi. Unajua fimbo ya mbali haiui nyoka, utapata nafuu na wengi wamepata nafuu, lakini bado nakunaswe. Ukiwa mwepesi kuja, njoo, na wengi wanakuja sana. Sijui kama kuna raia wa nchi yoyote hatujampokea. Kwa hiyo wewe njoo, usiulize nitapumzika wapi, hiyo itakuwa juu yetu. Kubwa zaidi niseme, mfano wewe ni raia wa Kenya, panda mabasi ni mawili yanayoenda huko, ni mengi lakini maarufu ni mawili, kuna Tahmidi, kuna Tawakkal. Wewe ukishafika stage ya basi pale, najua simu yako ya Safaricom au Airtel ya Kenya haifanyi kazi, mtafute mtu wa tukutuku, mpe ile namba yangu, au mtu wa taksi mpe namba yangu, alafu akipiga tutaongea naye, tutamuelekeza sisi tulipo, utaletwa insha Allah. Utapata maombi yako, dua zako, utarudi ukiwa umepata afya, na usiwe na wasiwasi. Ukija huku na mimi mwenyewe nitatia mkono wangu, nitakusomea mwenyewe. Lakini pia ukiwa mtu wa kutoka Uingereza au nchi yoyote ambayo unaruka kwa ndege, basi ukifika pale airport, kuepusha gharama za usafiri, tupigie sisi simu, muombe mtu yoyote. Lakini pale airport wifi ipo, tupigie kwa WhatsApp call. Sisi tutatoa gari yetu, tutakuja kukupokea mgeni wetu, na hautolipia chochote kwa ule usafiri tutakao kufuata pale airport, tutakuleta mpaka hapa inshallah. Tutakutafutia hoteli nzuri, na hapa tumezungukwa na hoteli za kila aina, unaotaka wewe itapatikana inshallah khair. Ama upande wetu sisi wa tiba utapata gharama zilizokuwa nafuu kabisa, na usipate tabu. Wengi nitakaa siku ngapi? Yani sisi tunasema Kwa maradhi yoyote na kwa hali yoyote. Limiti yetu ni siku 2 tu. Siku 2 inshallah tunatarajia umepona. Siku 2 tunatarajia umepona, tumezidisha siku 3. Kwa hiyo haina haja kuaga kwamba pengine nitakaa mwezi mzima, hakuna habari kama hiyo. Najua utashangaa nimetoka mbali siku 2, ndio. Isipokuwa utakapohitaji kukutana na zile dua zetu kubwa za usiku, time siku hizi. Hakikisha usiku wa Jumatano ukukute hapa au usiku wa Jumapili ukukute hapa. Ukikukuta hapa basi utaanzishwa na zile visimamo vyetu vya usiku, maana havikomi vile. Japo kila siku vipo, lakini hizo siku 2 tumezipa kipaumbele zaidi. Kwa hiyo kupitia jambo hili, ukija we mwenyewe ukaona, maana mwingine anasema siku 2 hapana, nakaa wiki nzima. Wallah. Na siku zote kila ukikaa na sisi lazima tukushambulie katika tiba. Na jingine kuhusiana na kuweka appointment, sisi hatuna kitu hicho. Sisi tumepangilia utaratibu vizuri, kwa hiyo hapa kwetu hakuna jamu, hakuna zihamu, hakuna foleni. Kwanza tunachukua muda mchache sana, mtu siku 2 tayari kishamaliza. Ingekuwa mtu anatibiwa mwezi mzima hata ajui atapona lini, ingekuwa hapa hapatoshi na sisi tungeshindwa. Na hapo hakuna tiba kweli. Wewe watu 300 utatibiaje kwa siku moja kama si uongo? Hapa tunachukua watu tunaoamudu, kwa hiyo hakuna haja ya kuweka appointment kwa sababu hutokuja watu wamejazana hapa. Wewe mwenyewe ukija tutakushikilia. Tushawahi kusema tiba yetu ilikuwa kila siku tufanye jambo moja, lakini tunakufanyia mambo 7 siku ya kwanza. Sorry, mambo 9 siku ya kwanza, siku ya pili mambo 7, au mambo 7 siku ya pili mambo 5. Kwa hiyo yote tunafanya, na sisi tunachokifanya, wewe uliokuja na mashaka ya majini. Majini ni tofauti na maradhi mengine, uchawi ni tofauti na maradhi mengine. Kama ni malaria dunia nzima hakuna mtu anaweza akakuponyesha malaria hapo kwa hapo. Lakini ugonjwa wa majini ni ugonjwa mzuri kwa maana ya tiba. Ina maana jini tunahakikisha anatoka siku hiyo hiyo. Kwa hiyo kama umekuja kichwa kinakuuma sana kwa ajili ya jini, siku ya mwanzo tunajitahidi umepona kabisa ndani ya dakika 45. Uwezo huo Allah katupa. Na tushawahi kueleza tiba tunaifanyaje. Tiba salama isiyokuwa na hatari ndani yake. Kwa hiyo siku ya kwanza mambo ya majini haya hayana bra bra kwamba sijui bado kwanza usikilizie dawa. Sisi dawa tunazozitoa ni kwa ajili ya kinga tu. Maana kinga ziko mbili. Kuna kinga ya kimaumbile na kuna kinga ya kitabia. Kinga ya kimaumbile ni hizi dawa tutakazokupa kutumia. Lakini kinga ya kimaumbile ni wewe kuelekezwa adhkar, miradi ili usirudiwe tena na vile vitu. So kupitia jambo hili katika tiba yetu, siku ya kwanza utapona kabisa mashaka uliokuja nayo. Siku ya pili wewe ni kinga. Kwa hiyo hatutarajii eti siku 3 siku 4 ikiwa imeshindikana. Manake kwanza kabisa kila siku tunapata ujuzi kupitia wagonjwa wanaokuja. Kwa hiyo tukikuona una maradhi fulani tunakumbuka fulani alitibiwa kwa njia fulani. Inaweza ikatokea kidogo kupasua kichwa kidogo, mtu kumbe tunamtibia majini, kumbe ni hasadi. Ikawa shida, lakini tutagundua ndani ya hizo siku 3 na utapata nafuu. Na wale wote ambao walikujaga wote ni mashahidi. Nimshukuru mama mmoja katika mama wengi, alikuja tiba kutoka Burundi, mpaka ananiita mimi ni kakake, na kila wanaomuelekeza huko wanamwambia tunaenda kwa kaka yako. Amenipenda bure. Amesema maneno ya kunisifu, japo mimi nikamkosoa nikamwambia a, alisema katika mashehe wote we ni namba moja, unajitahidi sana, hivi visimamo vya usiku, hivi visomo vyako vinavyofuata taratibu. Nikamkosoa nikamwambia a, usiseme katika mashehe wote. Katika mashehe wote mimi ndio kidogo najaribu, lakini wenzangu wanaweza zaidi. Nilimrekebisha katika kauli hiyo tu, lakini ameona. Na kuna ndugu yetu mmoja, si vibaya mimi kumtaja, si vibaya mimi kumtaja madhehebu yake. Madhehebu yake yanajinasibisha na Ansari Sunnati Muhammadia. Huyu bwana ni mtu mkubwa katika nchi yake na ni dai, kwa heshima ya cheo chake cha kidini na mstiri. Kwa sababu katika hili niseme, wanaokuja wote katika tiba, si tunapokea masista, tunapokea mapadri, tunapokea wachungaji, tunapokea maimamu, Lakini wanakuja, anaweza akaja sister, najua mimi peke yangu, hata vijana wangu hawamjui huyu nani, ili asikabihiwe, ili heshima yake iendelee, kwa sababu hakuna asiokuwa na matatizo. Na mtu anayekuja nyumba hii hakuna anayekuja eti anataka kuja kukaa humo, anakuja kwa matatizo tu. Kwa hiyo akija kwa matatizo yake usimuongezee matatizo. Ni kushikwa, ndo maana kafika mpaka hapa. Matatizo yanakusababisha unaingia sehemu hata hujatarajia. Kwa hiyo lazima tunachunga heshima za watu. Na nikuambie, ukija hapa usione kwamba utachanganywa na watu. Yaani ukija, maanake hapa kwangu kuna fikwa kwa mengi. Kuna wengine wanakuja kirafiki, kuna wengine wanakuja kimaradhi. Kwa hiyo ni shida we mtu kukujua kwamba fulani kaja kutibiwa. Sababu kwanza nyumba yetu ina wasa, ina vyumba vingi, ina option nyingi. Kwa hiyo hakuna atakayejua kwamba wewe umekuja una maradhi ya kisasa unataka tiba, hakuna atakayekujua. Siri zote zipo kwangu, na siri za daktari kama mimi hata wake zangu hawazijui, ni siri yangu mimi. Hata wake zangu hawazijui. Na ukiona nimetoa darasa hivi nikataja baadhi ya mambo kwa ajili ya kuelimisha, na nitataja lile jambo la yule mtu ninayemudu. Na ya rate kila tunachokifanya, ingekuwa tunafanya kamera hapa pangekuwa hapatoshi, maana watu wangeshawishika. Watu wanakuja, unamwekea mkono kapandisha. Kama leo Ijumaa, mtu anasomewa, mimi niko ndani najiandaa na Ijumaa, bado sijapanda ofisini. Binti mmoja anapiga kelele, anasumbua mpaka anatukana. Anaambia vijana, mimi hamniwezi, namtaka shekhe mwenyewe. Vurugu ile ataka kupigana, mimi naingia kimya, ananiomba radhi sana. Nikamwambia wewe unaondoka kimya. Hizi ni karama ambazo Allah anaweka ndani yake. Sasa ingekuwa vitu kama hivi tunaonesha dunia, si mchezo, lakini tunamstiri yule. Na ndio maana kila siku mimi nasema wale wanaochukua wanawake wanakatika kama hawajachukua ridhaa yao, makosa. Na huwezi ukajua huyu mwanamke atakuwa nani baadaye. Anaweza akawa rais katika nchi, unamwaibisha sasa hivi. Kuna sehemu nilikuwa sihitaji, ilikuwa watu wakipata msaada kidogo, ni msikiti fulani huko tulikotoka, basi wanapanga foleni afu wanapigwa picha. Na mimi nikaambiwa, Sheikh, kachukue nyama. Kachukue nyama. Nikachukua nyama, la, afu mpigwe picha. Picha zake wewe chukua nyama. Nikamwambia thubutu. Kwani nyama nisipokula nakufa? Siendi na sipigwi picha. Unaona leo sasa nimekuwa hapa. Si ushanielewa vizuri? Ingekuwa hapo ndo pa kunichomea. Angalia shehe mwenyewe yule alikuwa anaomba nyama, ajiona mjanja. Sijapigwa picha, sitaki nyama. Nilijiwekea akiba. Muislamu uweke akiba. Uitunze sana heshima yako. Kwa hiyo nilimuona kijana wangu mmoja, nikasema nitampa nasaha, bado sijakutana naye. Lakini kijana huyu ni katika vijana wetu. Naye kakulia anafanya tiba hizi nzuri za ruqya. Sasa ile kuhamasisha watu, nimeona amerekodiwa dada mmoja anafungua mdomo wake vibaya, analia, machuchu yamevimba yanaonekana. Akasema hii ni udhalilishaji wa hali ya juu, dini haiendi hivi bwana. Unamdhalilisha huyo mwenye mke wake atataka. Huyu Sheikh Abdallah huyu. Huyu Sheikh Abdallah huyu. Sisi tulienda kwa maulidi, tulialikwa maulidi ya kina mama. Nilikuwa na Sheikh Alhadi Musa Salum kipindi alipokuwa shehe wa mkoa. Nilipofika pale, kwa sababu ni maulidi ya kina mama, mimi nikachagua mada ya wanawake, chozi la mwanamke. Nilivyoongea mada ile iliwagusa watu wengi sana. Mama mmoja akaja akalia mbele yangu, nikamwambia pale pale, usilie na mimi utakuja kuniliza. Lakini unajua wanawake ukiwagusa si wakaanza kutunza. Sasa mmoja akaja kutunza, katika wengi wakawa wanaweka pale. Nashukuru tulipata nauli za mafuta, walitutunza ukatai. Basi walipoweka pale, na mmoja naye akaja kutunza. Sasa pale sikuna media ile kutunza, sura yake nao ikapacha, ikawa imechukuliwa. Lile peke yake lilikuwa tatizo. Ananipigia simu kwamba amedundwa, amepokewa na mume wake, kwamba wewe umeniaga umeenda kwa maulidi za kina mama, au maanake ile media maanake inaonekana kama umekuwa karibu na yule shehe hivi. So unaona sasa. Sasa mama sasa shehe ifutwe, mimi ndoa yangu haina amani. Nikasema toba ya ilahi. Mimi nimejua kuongea tu, kulikuwa kuna media tele zingine sizijui. Nitajua media gani imeonesha. Na nikamuuliza mama, wewe ushajua hali yako uko hivyo, Sasa kwa nini usijifunike funike? Wewe ufikiri yale makopo ndio yalikuwa yamekaa pale. Hizi ni habari tena. Na mwingine ndo status yake hapo tena. Hapo utanipa muhali hapo. Na hata ikifutwa wengine washa download, huwezi jua. Mbona kitu hicho. Kwa hiyo pia nasisitiza mambo kama hayo. Kwa hiyo kwa kumalizia mambo, kwa sababu ishafika tayari saa 10 kamili, itakiwa tuswali na itakiwa tule, na hii itakuwa imetosheleza, lakini ni mada muhimu sana hii ya maelekezo. Kwa hiyo niombe tu kusema hivi, anayeshukia airport atupigie simu inshallah. Siku zetu ni 3, imekuwa zaidi basi labda utapata wiki moja. Lakini pamoja na kusisitiza zaidi, hatuna appointment. Maana kuna mwingine anataka kubook, haina haja. Wagonjwa wetu njoeni, si tunamudu kwa vile tulivyojipanga. Kwanza tuko wengi. Pale tutakapoona tunakuwa tunazidiwa, basi tutaweka appointment. Lakini haina haja. Na jengine zuri, usipate tabu. Hatuna utla hata siku moja sisi. Sisi hatuna mapumziko. Maana wengi huuliza, leo Ijumaa mnafungua, leo Jumapili mnafungua. Mjue watu wanakuja kwa ishu ya maradhi. Maradhi hayana likizo. Ushai kuona Amana Muhimbili kuna likizo? Tena nisikwambie hivyo, maradhi hayana hata saa. Mtu mmoja ashai kugonga kwangu hapa saa 6 usiku, ambia unataka nini? Ambia hey, usiniulize shekhe nataka nini. Mimi jirani yako tu, mtoto wangu kapandwa na jini hapa pamemkaba kweli kweli. Kibinafsi asa huyu naye aje saa hizi? Ambia najua utafikiria mengi, lakini maradhi hayana muda. Maradhi hayana muda. Kwa hiyo sisi kwa masaa tumeweka asubuhi saa 1 tuko wazi juu ya alama mpaka saa 2 usiku, siku zote mpaka Ijumaa. Hivi tunaposema hivi, juu kuna watu wanaendelea na afya huko. Kwa hiyo usipate tabu, iwe Jumamosi iwe Jumapili, siku zote kwetu ni sawa kabisa. Siku zote kwetu ni sawa kabisa, hatuna mapumziko. Jengine usipate tabu. Nimalize kabisa. Kuna mtu atauliza, je, nikija shekhe nitamkuta hajasafiri? Yaani kuna baadhi ya watu dhana zao wanahisi mimi nasafiri sana. Mimi kusafiri mwiko. Na kwa nini sisafiri? Mpaka sasa hivi ilitakiwa tuwe tushaenda Marekani, tusharudi, tushaenda Oman, tunazungusha zungusha hatuendi. Tumeenda sana ni hapo Kenya, kwa sababu watu wote wanatujia ghafla na tunatambua mchango wao na kwa mfano kuna mtu mmoja karibia milioni 3 alitokea Denmark, si tupo Kenya. Ameingia hapa hotelini kila siku analipa 200,000. Tumekaa mwezi mzima Kenya. Ile ya hoteli tu pesa yake iliondoka imetuuma kweli kweli. Kashatibiwa kishamaliza, lakini nataka kumuona Sheikh Othman. Anasema mimi siondoke mpaka nimuone. Mimi nimetoka mbali kwa ajili ya kumuona yeye. Yeye yuko Kenya. Sasa jinsi ilivyo, mimi nipo, labda Allah anichukue, lakini nikitaka kufanya safari lazima nikuageni, siondoki hivi hivi. Lazima uone taarifa, Sheikh hivi sasa anaenda pahala. Lazima nitoe hii taarifa. Na ukiona taarifa hiyo, na kuomba, YouTube ina tabia ya kurudisha kipindi. Angalia tarehe zake. Kuna baadhi ya vipindi tushaaga tunaenda Tanga, lakini unaangalia ile tarehe yake, pengine ni cha muda mrefu kabisa. Siwezi kuyamaliza yote, nitakuchosha na mimi nitachoka, na hapa tushachoshana, lakini tukomee hapa. Namba zetu zinapita hizo inshallah. Ila wiki hii Mwenyezi Mungu akijalia, itakuwa ni wiki ya kutengeneza dawa zisizopungua 41 kwa vitendo. Wiki hii itakuwa ni siku ya kutengeza dawa kwa vitendo. Kuna baadhi ya online ziko live. Kwa hiyo jisogeze karibu uangalie namna dawa ya moyo inavyotengenezwa, dawa ya UTI inavyotengenezwa, dawa ya kuondosha mashetani inavyotengenezwa, dawa ya vidonda vya tumbo inavyotengenezwa, dawa ya kisuna. Na imani utajifunza mengi. Na ninajua nyuma yangu kuna matabibu wengi wameanza tiba kwa sababu ya mimi. Alhamdulillah, nawatia moyo waendelee na ninawashukuru kufanya hivyo. Wanakuja baadhi ya watu kwamba shekhe, nimekuja unipe ijaza yako tu, lakini mimi nishafungua kilinge nilivyokuona umetengeneza zile dawa zile. Kwa hiyo wiki hii itakuwa ni wiki ya dawa na nishaanza kuandaa masomo hayo. Kwa hiyo na wewe jitahidi mambo yako siku mbili hizi uyaweke sawa ili tuanze. Na niseme neno hili, hata wale vijana wanaonizunguka hapa safari hii kipindi hichi waje kuangalia nitakavyokuwa na mix dawa. Pengine mafunzo ndio yataishia hapa hapa, hakuna muda mwingine kwamba tumemaliza hapa Tukae na wao tueleze athari ya dawa hii, faida ya dawa hii. Nafikiri itakuwa ndio hapa hapa. Mwenyezi Mungu atupe afya za kudumu. Baada ya kusema hayo, ma alaina illa albalagh. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni.